Hello, shalom, everybody. Today we have the privilege again to be with our father, the pioneer, the only son of the Kurutiki. We have him here. Welcome, Baba.
God bless you. Mungu akubariki sana.
Nimefurahi sana baba, tumepata wakati mwingine tena wa kujadiliana na kuzungumza juu ya mambo tofauti.
Thank you so much.
Thank you so much, Baba.
God bless you.
Sasa leo pia tuna maswali mengine ambayo tungependa kujifunza kutoka kwako, tupate hekima ili tuweze kutatua mambo mawili matatu juu ya maisha yetu.
Yes.
Beginning with the first question, Baba.
Ndio.
How can a child of God maintain prosperity?
All right. First of all, viewers all over the world, God bless you. Mungu abariki sana. The last time we had a session like this, watu wengi sana naamini wamebarikiwa, wamepata kujibiwa maswali ambao walikuwa wanatamani kuyauliza. So the Lord bless you guys for what you're doing. The question says, swali linasema
How can a child of God maintain prosperity?
mwana wa Mungu anaweza vipi akafanikiwa na kutunza mafanikio?
Yes.
Alright, number one, what is prosperity? Mafanikio ni kitu gani? Prosperity is simply everything in your life is moving accordingly. Yani kila kitu maishani mwako kinaenda kama kinavyotakiwa kwenda.
Yeah.
Yani prosperity is not only in finances, but I want to believe hilo swali it's based on money.
Yes, Papa.
But when you speak of prosperity, prosperity is bigger than money. Just like when you say, how can somebody be blessed and how can they maintain their blessing?
Yeah.
Blessing is not only money. So kwa wale ambao wananitazama, neno mafanikio ni zaidi ya uchumi au ni zaidi ya fedha, lakini kwa sababu swali liko based kwa fedha, so I shall answer it like that. Well, number one, when you have prospered in the Lord, umebarikiwa, Mungu amefungua milango yako ya uchumi, mambo yako yanaenda vizuri. The only way you can maintain the standard of prosperity miaka na miaka na miaka, because you need to understand kutajirika ni rahisi, kukaa katika utajiri sio rahisi. Miaka yanaenda na bado maisha yako yanaenda mbele, sio rahisi. It's not easy to maintain financial prosperity, but it's easy to prosper. So it's easy, you can do one deal na maisha yako yakabadilika, but now kubaki pale. So the best way to maintain prosperity is simply by following principles that are based on financial prosperity. For example, tithe, giving, helping the need, kuwasaidia wale ambao wana uhitaji, things like that. There are biblical principles. Kuna kanuni za kibiblia ambazo wengi tunazifahamu za utoaji. Namna ambavyo Mungu anaweza akakubariki ni namna ya utoaji. Mkono heri mkono unayetoa kuliko unayepokea.
Toa.
Umebarikiwa mkono unayetoa. So giving is one of the main reasons how you can maintain prosperity. Ukiwa mtu mwenye mkono wa uchoyo, Mungu naye anakuwa mchoyo kwako. Kwa hiyo pia jitihada, uwe mchapakazi, lakini mchapakazi huyo anabidi afahamu kama kuna watu wanafanya kazi kuliko yeye. No matter right now, mimi na wewe humu ndani kuna mtu anabeba matofali sasa hivi. That person should be more rich than all of us kwa sababu anafanya kazi ngumu. Lakini when God has prospered you, it's not even tu kufanya kazi kubwa au nyingi, lakini pia kufata kanuni za Mungu. Ukifata kanuni za Mungu na ukachapa kazi, unafanikiwa. So kanuni za utoaji zizingatiwe, tithe, offering na vitu kama hivyo.
Okay.
Nimejitahidi.
Umejibu vizuri sana baba.
Alright.
Okay, the second question, Baba. What sustains you to keep on doing ministry?
Kwa Kiswahili,
Regardless.
nini kinanifanya niendelee kufanya huduma, kazi ya Mungu, mimi binafsi? To be honest, the work of God is not easy. Yaani kazi ya Mungu ni kitu ambacho ni ngumu sana, because you need to be You need to be on your best every day. Yani kila siku inabidi nihakikishe niko on point. Kumbuka the Bible inatuambia we don't wrestle against flesh and blood. Hatupigani na damu na nyama.
Damu na nyama.
Alafu kumbuka a person comes to me kwa sababu maisha yake hayaelewi, ya kwake peke yake, yeye tu ni mtu mmoja na maisha yake tayari hayaelewi. The way the devil has finished them, yani that is one person. So one person managing their own life is difficult.
Yes.
I imagine when you're in ministry, I'm managing all your lives.
Very true.
So it's not easy. It's not easy kabisa. Lakini what sustains me to continue doing ministry, it's the love of God. You cannot do ministry if you don't have love. Kwa sababu all the people that are under me right now in ministry, au my sons and daughters, they are strangers. Ni watu ambao tumekutana nao katika ukubwa wangu. It's not people that were there 10 years ago, 13 years ago. So I am meeting strangers and I have to love these strangers to help them. So love is the key for ministry. Without love, you cannot do ministry. You hautakuwa na mzigo huo, because ministry is for the people. I am the shepherd and you are the flock. Ministry is not for God, it's for the people. My relationship with Jesus is for God, but ministry is for the people. So it is love that inanifanya niendelee kufanya nachofanya.
Wow. Now, Papa, a lot of us, wengi wetu sisi tunakuja au tuna yani mpaka unakuta tunapigwa na maisha kisawasawa, tunasema ngoja nimrudie Mungu sasa, au ngoja nisimame vizuri na Mungu, nilikuwa naye lakini nilikuwa sijasimama vizuri.
Yes.
Sasa unakuta mtu anakuja ana traumas, ana past pain ambayo bado inamsumbua, anategemea akikutana na Mungu labda atapona, which there's a part of it, lakini unakuta kumbe bado hajapona. Sasa the question is, how can you heal from your past trauma and how can you heal through God?
All right. Somebody that has been going through a lot in their life, maishani mwake amepitia a lot of challenges. Labda wengine kabisa walipitia mateso wakiwa watoto, wengine katika mahusiano, katika ndoa. Kuna wale watu ambao wapo kwenye ndoa au mahusiano na wanapigana physically. Yeah, we call it physical abuse or domestic abuse. Mtu tayari hayuko sawa. Those that were raped, walifanyiwa vibaya walivyokuwa huko maisha ya nyuma, and many things like that. And somebody is saying, "I've come to God, how can I heal?" Au nahitaji kupona, si ndio?
Yes.
Number one, even if God is to heal you, you still need people to talk to. Yani bado utahitaji watu, a proper counseling. Ukiwa mwanamke, kama itakupendeza, unaweza kaona kiongozi wa wanawake, kwa mfano kanisani kwangu. Ukiwa mwanaume, unaweza kaona kiongozi wa wanaume. So kuna departments. Talking to people is not weakness. Kumwambia mtu kwamba mimi siko sawa, mimi nilifanyiwa moja mbili tatu, and I feel like sehemu part of my life, sehemu fulani ya maisha yangu bado inasumbuliwa na iko kitu. It's not a bad thing. God has a way of healing us through words, maneno. Maneno yanatujenga, maneno yanatuponya. God has a way of healing us through the teachings of my teachings as your prophet, prayer, but also give it, accept kwamba it happened. You know what disturbs people is the disbelief, yani kutokuamini kwamba nimefanyiwa. Imetokea kwake, lakini sasa pia kuamini kwamba imetokea ndo inaanza kuwa shida. So sometimes you need to accept that you were in a situation like that. You are a human being.
Problems come to human beings. After accepting it, then know how to seek help. So God heals through the word of God, kupitia neno la Mungu. God heals through worship. God heals through prayers, but also God heals through the teachings and the encouragement of people. Kwa hiyo mtu ambaye amepitia changamoto fulani maishani mwake ambayo bado inamtesa, ninashauri sana mtafute mtu ambaye ana hekima, anaweza akaongea naye. Sometimes when you just talk, you start healing. So yeah.
But one thing that I've learned, a lot of us, we're not confident.
Yes.
In terms of life, we're scared, we have fear. But when we encountered you and we saw you, we learned that we have to have a strong mind.
Yes.
But now the question is, how can a person have a strong mind, a strong mindset? Like, I can do it even though it doesn't seem that it's going to happen.
You see, nobody has ever made it in life by giving up. Yani ukikata tamaa, I have a saying that you don't die when you are in the grave. You die when you stop dreaming. Yani mtu ambaye ameacha kuota, ameacha kuona mbele, ameacha kuona kesho yake, ni mtu aliyokufa. The other thing ni kwamba no one loves you. Yani that is my, I believe 100%. No one loves you like the way you love yourself.
Very true.
Yani if you think somebody is coming to pick you up, my friend, you're waiting for something that is not coming. Everybody is going through life. We are in a generation where fathers are competing with their sons, sons are competing with their fathers. We're in a generation whereby mothers and daughters are competing. So if you're waiting for your mother, your father to come and do something for you, that day is not coming. So pick yourself up. Yani, you have no option. Well, as you umeniuliza kwamba mtu anafanyaje ili aendelee kuendelea, aendelee kuamini, they need to keep on.
Yes.
It's because you don't have many options. I don't have an uncle that is coming.
Yes.
When I look at my life, it's either I'm going back to my old life or I'm going in front. And I don't want to go back to my old life. So the fear, not even the fear, it's just that me hating my past is enough motivation for me to keep on pushing.
Yes.
And I know one thing, narudia tena, sikiliza hii kauli.
Very true.
If everything goes wrong, which it will never happen, God forbid, but if everything goes wrong in my life, I'm going to be a fisherman. Me, I'm not dying broke. That is for sure. That is for sure. Yani hiyo, I know I'm going to be the best fisherman you have ever met in your life. Because I will pursue something. As long as I live, I will pursue something.
Yes.
Nitakimbizana na kitu. So I have that spirit, and I pray that everyone that is watching us, kila mtu ambaye anatazama, to remember that Jesus had to die on that cross or there is no salvation. And ko pitia unachopitia, but make sure kwamba mwishoni upate ushindi. So for somebody that is giving up, my daughter, in 2025, it's a bad sign.
Very true.
Yeah.
Okay, Papa, thank you so much.
God bless.
Now, the other question, Papa. How do you receive from God, and how do you know you have received from God?
How do you receive from God, and how do you know you have received from God? Kwa mtu ambaye anaomba, they are believing God for something. For example, let's give an example ya nini? A job. You get a job. That's the truth, right?
Very true.
Well, for example, how do you know you have received? When you are trusting God for a baby, you get pregnant. So in other words, to answer you, when you see what you've prayed for coming to pass, you have received. Without that, you cannot say you have received, because God doesn't answer Air, my daughter. You know watu wanataka kujiaminisha hivyo. They want some encouraging words. Hamna. If you pray for healing, you need to be healed. Yes, yani if you are not healed, you have not received. So the only way to say kwamba God has done something for me, we shall see the results. God answers, but don't encourage yourself falsely. Usijidanganye kwamba amenijibu afu huoni mabadiliko. You must see results because you are believing for results. If there are no results, God has not heard you. Okay?
Yes, Baba. Okay, Baba, the next question.
Yes.
How can someone be delivered out of the addiction of witchcraft? Alafu tukiongelea witchcraft Baba, unajua kuna wale ni wachawi na kuna wale ambao wanapenda kwenda kwa waganga.
Ndio.
Sasa tunawezaje kumsaidia mtu kama huyo pia aweze kuacha hayo mambo ya kichawi au pia kwenda kwa kuruka usiku, kuwa mchawi kama mchawi? Yeah.
All right. So we have those people that are doing witchcraft against others. Yani kwamba mtu ameenda kumloga mtu, Waswahili tunasema, afu kuna ule ambaye ni mchawi kabisa. Wote hawa ni wachawi. Yani mtu ambaye anatumia dawa kufanya biashara, wewe ni mchawi, si ndio? Mtu ambaye anatumia dawa kwenye namna ya mahusiano na yule anayeruka usiku, wote ni wachawi. Why? Because you are using the power from the same source.
Yes.
Mnatumia nguvu kutoka kwenye chanzo kinachofanana ambacho kinaitwa uchawi. So witchcraft is addictive. It's a drug, ni kama dawa, madawa ya kulevya. Once you start doing witchcraft, you cannot stop. Why? Because witchcraft inakupa the promise of shortcut. Yani inakupa, unaamini, inakuaminisha kwamba kuna njia nyepesi.
Yes.
And people wanakimbilia witchcraft kwa sababu hawataki the process. Hataki kutumia nguvu nyingi kumconvince huyu kuoana naye, anamloga. Kiswahili nasema anamwekea ndumba, eh? Oh, limbwata.
Mambo hayo.
Kwa hiyo unakuta unakula chakula, lakini from that moment after eating that food, ukimwangalia unamuona tofauti. It's because people, they don't want that long process. Mtu anaweka uchawi kwenye duka lake ili auze bidhaa. Kwa sababu gani? Biashara anataka iwe inaenda. So when witchcraft it gives you the promise of shortcuts, yani kwamba unaweza ukafanikiwa haraka tu bila. That's why you see people wanafanya hivyo. Sasa that's where it becomes addictive.
Yes.
Now uchawi ni kitu ambacho Mungu amekilaani. God has cursed witchcraft and anyone that is performing or doing witchcraft. Yoyote ambaye anaenda kwa waganga. Sasa kuna Wakristo wanaenda kwa waganga. Oh yes. Tena vibinti binti hivi vya kilokole ndo wachawi sana. Yani unajua, ngoja nikwambie, kuwa Mkristo na kukombolewa ni vitu viwili tofauti. Anyone anaweza akasema mimi ni Mkristo, lakini not everyone is delivered.
Yes.
So that's why we have Wakristo ambao wana tabia za kidunia because they are not delivered. So deliverance from witchcraft needs you to hate witchcraft. Inabidi ifike mahali ambapo unajua kwamba hiki ninachofanya kinanipa manufaa, lakini kinamchukiza Mungu. Kwa sababu uchawi ni mchezo wa kuchukua kitu kwa mtu ili mimi nifaidike.
Ndio.
That's witchcraft.
Yeah.
Yani you must, hata kama unasema sijaua mtu, I've not killed anyone, I just put some charms in my shop, nimeweka dawa dawa tu dukani kwangu kwa kuvutia wateja.
Wateja.
You are stealing something from those wateja of yours. Yani even if the witch doctor hajakwambia, but whatever inawavuta wale, you are taking something from them. You are taking their mind. So wakiwa wanapita kwenye hiyo barabara yako, they are thinking of you only, duka lako tu.
Yeah.
You have already stolen part of their mind.
Their reasoning is not straight. Hawawazi kwa akili zao.
Ndio.
So witchcraft is the stealing of things from others. You need to steal something from them ili ikufaidishe wewe. That's why unakuta people, they sacrifice their children so that they may prosper.
Yes.
Inamaanisha wanatumia nyota za watoto wao. Yaani mtoto wake somebody has the heart ya kumuua mtoto aliyemzaa, achukue nyota yake ajifaidishe mwenyewe. So kwa mtu ambaye anasema, oh, your question nasema
How can someone be delivered out of the Yes.
delivered from witchcraft tomorrow, Tuesday, Jumanne ya kesho, the day of your deliverance. You need a person that is experienced and you need a person that witchcraft cannot touch. Yani kama anayekuja kukukomboa, kukuombea, na yeye yupo kwenye amelogwa, haiwezekani. Yani anayekuja kukufungua na yeye anahitaji kufunguliwa. So the witchcraft can only be delivered by a man that is not under witchcraft. And in Dar es Salaam au Tanzania ni watu wachache sana ambao hao, siwezi kusema hawajalogwa, wamelogwa lakini haijafanya kazi. Yani wametupiwa kitu lakini it did not touch them. So the person has to, because deliverance is not done by God but by Moses. Moses is the one that is going to deliver Israel in the name of the Lord. So you must look for somebody. Lazima umtafute mtu ambaye atakuondolea iko kifungo, lakini hakikisha huyo mtu naye hayupo katika kifungo cha uchawi. Kwa hiyo mimi nawakaribisha watu Angels of God Ministries, na usije ukasema hujalogwa.
Na usikose.
Yes.
Sasa baba, mimi na swali.
Yes.
Kwa mtu ambaye nimeona mara nyingi kanisani baba, unamdeliver mtu na unakuta huyo mtu labda hilo tatizo lipo kwenye familia nzima au lipo limeanza kwa mama, alafu umetuma neno limeenda, yani unamwambia mwambie yamekaa sawa. Sasa kwa mtu mwingine ambaye pia anaweza akawa na changamoto kama hiyo, au mzazi wake au mtu wake yoyote wa karibu anapitia changamoto, lakini wewe umeiona, is it better aipatie neno mbali au kama ana uwezo wa kuja anakuja ili ajue kama tatizo limeweza kutatulika kabisa?
All right. Sometimes ni vyema sana mtu awe aje mwenyewe. Tena mimi ningekuwa mtu ambaye nimeambiwa, nimeelezwa, for example, mtu someone close to me, kuna mtu karibu yangu amesema bwana, I went to church, nimeenda kanisani, mtu wa Mungu amesema 1 2 3, na it's accurate, iko straight, na huyu mtu wa Mungu amesema it will be well, mimi lazima ningepanga safari. Why? Because kama ameweza kuniona mbali au ameweza kugusa kesi yangu nikiwa mbali, inakuwaje nikiwa karibu? Si ndo atanikomboa zaidi, ataniona zaidi, sijui umenielewa.
Ndio. Yes baba.
So I encourage people ambao wana, even those that are watching us, some of you have been watching us for 5 years. When are you coming? Yani lini utakuja? Lini utapanga safari? Lini utajitoa kwa ajili ya maisha yako? When will you sacrifice for your life? One trip will not kill you. So we encourage you to come to the house of God. Kuna neema zaidi nikiwa natamka neno na nikiwa na kuwekea mkono. There is a difference. When I'm laying hands on you, it's different. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So I encourage people to come. Ni muhimu kuja binti yangu, wala hatutoe pindisha pindisha.
Ni muhimu kuja jamani.
Yes.
Okay baba, the last question.
All right.
Mara nyingi baba, tunakuwa unatuambia tuombee kitu fulani, alafu unakuta tena kila ukija unakirudia iko kitu, tukiombe tukiombe tukiombe. Kwa mfano killing the head of the serpent, unatuambia tukichinje tukichinje tukichinje, ukija tena unatuambia tukichinje. Sasa inakuwa bado hatujashughulika na hiyo issue au inakuwaje baba?
All right. Kwa mtu ambaye hajakuelewa, Because you know there are those that are watching for the first time.
Yes.
What you are saying ni kwamba so tutumie hiyo kichwa cha nyoka au you deal something else?
For example,
For example.
let's deal with the spirit of delay.
All right, the spirit of delay.
Yeah.
Okay, why do we constantly pray for the spirit of delay? Tumefanya Jumapili iliyopita, tunafanya leo, tunafanya kesho, si ndio? What if that spirit of delay has a cousin and the cousin came in the morning? You dealt with the other cousin yesterday and the cousin sasa kaja in the morning. Hiyo umeelewa?
Nimekuelewa baba.
There is something called angelic network, mtandao wa malaika, whereby the angel of healing connects with the angel of deliverance. The angel of deliverance is linked to the angel of prophecy. The angel of prophecy is linked to the angel of prosperity, vitu kama hivyo. Even demons, they have a network. In the book of Ephesians, katika kitabu cha Efeso inasema hatupigani kwa damu na nyama, bali falme, mamlaka na majeshi ya mapepo wachafu. What if lile jeshi linalo kuattack wewe, all of them, they have one character, delay?
Very true.
Kwa sababu legions.
Yes.
So when we are maombi yanayojirudia most of the times it's when we are dealing with legion spirits, yani roho zinazotembea na it's not alone, it's not a lonely spirit. They move in number, in groups, in networks. So when it comes to that, I need to constantly assist you and push you to pray, because Christians, they think the battle ends when they pray, but actually the battle begins when you pray. Yani vita ndo inaanzaga pale ambapo this person wants to be delivered now. The way ameanza kuomba namna hii, akiendelea atakombolewa. So now let's fight back. Let's increase more spirits. Tumuongezee matatizo, tumuongezee monitoring. Everything is added when you start praying. So when you prayed yesterday, kuzimu it's still there. It's yani the underworld is still operating. You have just destroyed a part of, not the whole tree, not the whole lineage.
Yes.
So when you understand that part, you pray in the morning, you pray in the afternoon, you pray at night. Pray every day, every time. Because constantly the enemy is looking for who to devour. Ni simba anayenguruma akitafuta nani wa kummeza kila saa, kila siku. So you need to pray. Trisha needs to pray. Apostle needs to pray. Everybody needs to pray. Those that are watching us. That's why I told you don't stop praying until you see results. And when you see results, pray for maintaining. So there is praying to get and praying to maintain. Sasa maintaining as long as you live, right?
Yes.
So nataka kikae mpaka unavokufa. So that means you pray every day. Kwa sababu unaweza kusema, nimeomba nimepata majibu yangu. Sasa tunayatunzaje hayo majibu? Ili majibu yaendelee kuwepo mpaka unazeeka, mpaka unakufa. That means you're going to pray every day, every day. So in short, prayer is a lifestyle. Yani if you are planning to take a vacation from prayer, I am here to disappoint you. Hiyo siku haitokuja kutokea. And especially for Angels of God Ministries, our battles are real. We are fighting real demonic entities, the devil and his uncles.
So real, Baba.
And you need to understand that Satan is not dying. Lucifer will never die. And demons will never end. No matter the whole world prays against demons, yani everyone becomes a born again child of God, and we all enter in.
One accord, spiritual warfare, we will still leave demons surviving. That's how dangerous it is. They have adapted to the ways of prayer. Imagine you are living every day ukiwa unajua kabisa kuna watu wanakutumia moto, wanatuma moto. You must find a way of coverage. That's the devil now. The fire has been there for so many generations kiasi kwamba he has adapted on finding ways to quench the fire. So the devil now is not only fighting, he's also resisting the fire.
Yes.
He knows. Kwa hiyo ni kama wewe unavyokwepa mashambulizi yake. Beware of the devil's snare. Uwe wanasema kuweni makini na hila za ehe.
Za adui.
So every day unajaribu kuwa makini na hila zake, na yeye anakuwa makini na maombi yako.
Du.
I want us to pray for the viewers, those that are watching us, especially you have not given your life to Jesus, bado haujampa Yesu maisha yako. I think this is the best time to give your life to the Lord. Jesus is coming back. A time is coming, muda unakuja ambapo Kristo Yesu atarejea. And I pray when he comes back, he finds you ready for him. Atakukuta ukiwa tayari kwa ajili yake. Wherever you're watching us from, my name is Prophet David Richard. I pray the grace of God, the hand of the Lord, the deliverance and the healing of God, the prosperity of God, the goodness of the Lord. Neema na fadhili na upendo wa Mungu kawe juu yako katika jina la Yesu. Shalom.
Naamini mmependa na mmebarikiwa sana na hekima iliyotoka kutoka kwa baba yetu. Na kama umependa, I would love to see you una subscribe, una share, una like, unatoa comments chini. Usikubali hekima hii na busara hii ibaki kwako peke yako. Sambaza upendo, watu wasikie. Pia napenda niwakaribishe kanisani kwetu. Ibada zetu zipo kila Jumanne, kila Ijumaa na kila Jumapili. Na Jumanne ni saa 10, Ijumaa ni saa 10 na Jumapili ni saa 8. Unakosaje? Sisi tupo Mbezi Beach Makonde, Angels of God Ministry International. Karibuni sana, kwaherini.